Tumchome shetani na kazi zake.
The fire is going to be on devil's head.
Moto utakuwa kwenye kichwa cha shetani.
The kingdom of darkness is going to be burned today.
Ufalme wa giza unaenda kuwaka moto leo.
How many want to see devil on fire?
Wangapi wanataka kumwona shetani anawaka moto?
Hey,
Hey.
Tonight we are going to see miracles happening on this ground.
Jioni ya leo tunaenda kuona miujiza ikitokea kwenye viwanja hivi.
I want you, if you have anything that belongs to the devil,
Na kuomba kama una kitu chochote cha shetani
you were given by the witch doctor to keep you or to protect you.
ulipewa na mganga wa kienyeji ili kulinde au ikutunze.
Tonight you are going to see that you cannot die without those things.
Leo utagundua kwamba unaweza ukaishi bila kufa, hata bila hizo hirizi na mambo ya kiganga.
They are deceiving us that we can die,
Wanatudanganya ili tufe,
that we are protected by the things they have given us.
kwamba tunalindwa na vitu walivyotupatia,
But the King of Kings and the glorious God is the one who protects us.
lakini mfalme wa falme na Mungu wa utukufu ndiye anayetulinda.
Tonight we are going to see we can live without the devil's work.
Jioni ya leo tutaona kwamba tunaweza tukaishi bila vifaa vya shetani.
Who created you?
Aliyekuumba wewe, aliyekuumba wewe, Na nani aliyekuumba?
Who created you? Ni nani amekuumba wewe? Ni shetani au ni Mungu? Ni Mungu au ni shetani? Nataka kusikia sauti yenu. Ni Mungu amekuumba au ni shetani? Sasa shetani tumuachilie, achia, si ndio? On every place here in this field,
Na kila sehemu kwenye hivi viwanja,
the works of enemy is going to be dropped down.
Kazi za shetani zitaanguka chini paa.
When we put that fire, those juju on fire,
Tukiwasha moto hivyo vitu vya kiganga,
we are going to sing on the loud voice as never before.
Tutaimba kwa sauti ya juu ambayo hatujawahi kuimba,
Because God will be giving us victory over the darkness.
Kwa sababu Mungu atakuwa anatupa ushindi juu ya kazi adui.
How many want to see victory in their houses?
Wangapi wanataka kuona ushindi kwenye nyumba zao?
You want to be free from the works of enemy.
Unataka wa uhuru mbali na kazi adui.
Yes, tonight your house is going to be swept.
Ndiyo, leo nyumba yako itaenda kufagiliwa.
You are being free from any inches of devil.
Unaenda kuwa huru kutoka mbali na kazi za shetani.
If you have brought your juju right here,
Kama umeleta vitu vya kiganga hapa,
be free and depend on God today.
Uwe huru na kuanzia leo mtegemee Mungu.
Devil has no power over your life.
Shetani hana nafasi kwenye maisha yako.
Nobody created you apart from God.
Hakuna aliyekuumba isipokuwa ni Mungu.
And tonight, God is going to show you that He's able to protect you.
Na jioni leo Bwana atakuonyesha kwamba ana uwezo wa kukulinda.
Nataka mjue kwamba sio sisi tuliojitungia ili wazo.
Actually, this is an idea that goes back to the beginning of the Christian church.
Hii ni wazo ambalo lilitokana kwenye mwanzo kabisa wa kanisa la Kikristo.
You see, in the times of Jesus,
Katika kipindi cha Yesu hapa duniani,
there were also people that practiced magical arts, like witch
walikuwako pia watu ambao walikuwa wakifanya mambo ya kishirikina.
And they had their books and they had their juju.
Walikuwa na vitabu vyao vya uganga na walikuwa na dawa zao za kienyeji.
But when Jesus came,
Yesu alipokuja,
they realized that they no longer needed those things.
Waligundua kwamba hawahitaji tena hayo mambo ya kishirikina na kiganga.
Those things didn't help them.
Hivyo vitu havikuwasaidia.
They brought a curse into their lives.
Bali vilileta laana kwenye maisha yao.
They didn't make them free.
Haikuwaweka huru, Bali viliwafunga maisha yao.
They bound them up. And so the believers decided that they must get rid of anything that belonged to the devil.
Kwa hiyo waliomwamini Bwana waliamua kwamba lazima wavishughulikie kuviondosha vyote ambavyo ni vya shetani.
And that juju,
Na hayo madawa
that belongs to the devil.
yanayohusiana na shetani.
Now let me read to you what they did.
Ngoja nikusomee kile ambacho walifanya.
Because this is the very same thing that we're going to do tonight and again tomorrow night.
Kwa sababu ndicho kitu ambacho tunaenda kukifanya jioni ya leo na jioni ya kesho.
Now as you see these flames go up,
Utakapoona moto unapanda juu,
I want to shout a mighty hallelujah.
Tutaenda kushangilia haleluya kubwa tukirukaruka na vigelegele vya nguvu.
And celebrate the victory in Jesus.
Na tunaenda kushangilia ushindi katika Yesu Kristo.
Are you ready?
Jamani, mko tayari?
I want you to count with me. 1,
1,
2, 3.
2, 3. Piga kelele! Yesu, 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 Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia. Weka vitambaa juu, weka vitambaa juu. Weka vitambaa juu.